Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fuara sekta ya anga vyampaisha Samia, atunukiwa PhD chuo cha Korea, ajivunia mafanikio zikiwemo ajira elfu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali kutoa ruzuku bilioni 10 mitungi ya gesi, habari katika ukurasa wa 5. DC diwani kikangoni tuhuma maadili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa wavuvi uzeni samaki dagaa popote, asema serikali itaendelea na miradi ya kimkakati, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yapewa ushauri bei ya vifaa vya ujenzi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni mume ashuhudia mke akijifungua, simulia alichokiona, habari katika ukurasa wa 7. Nchi tatu EAC zatarajia kuwa na mahujaji 8800, habari katika ukurasa wa 3. Kuboresha huduma za watoto hospitali 100, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Sila amwaga machozi nyumba za wananchi Arusha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mpina aivaa wizara nzima ya maliasili, ataka bunge liagize kuwafukuza kazi waziri na watendaji wote wa wizara hiyo, kisa ni wahifadhi wanaonyanyasa wananchi jirani na hifadhi, ahoji maelfu ya mifugo iliyokamatwa kutorejeshwa kwa wenyewe. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Luhaga Mpina ikisema, na kamati bunge inaripoti hakuna kilichofanyika sasa kwa sababu wote tumedharaulika. Naomba leo tutoe fundisho, tuitake serikali kupitia waziri mkuu kuwafukuza kazi watumishi wote wa wizara. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Msigwa amkatia rufaa Sugu akirusha tuhuma nzito, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia alivyoikwaa shahada ya 5 ya heshima, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Barabara Ubungo Kimara kupanuliwa bila bomoa bomoa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Machumu atangaza kustaafu MCL, habari katika ukurasa wa 4. Uchaguzi waweka NAC njia panda, habari katika ukurasa wa 6. Serikali mtoto aliyeporwa kwa mama yake atafutwe, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Muleba, ikiwa ni siku 4 tangu mtoto mwenye ualbino Asimwe Novate mwenye umri wa miaka 2 aporwe kwa mama yake mzazi, serikali wilaya ya Muleba imeliagiza jeshi la polisi kumtafuta na kuhakikisha anapatikana. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia andika rekodi ya PhD 5 ni ndani ya miaka 3 ya uongozi wake. Chuo kikuu cha Korea nacho cha mtunuku chasema anatoa somo kubwa kwa vizazi vijavyo, habari katika ukurasa wa 4. Mchungaji Msigwa apinga ushindi wa Sugu Chadema, habari katika ukurasa wa 5. Wabunge wampongeza Rais Samia kutangaza utalii nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Sekretarieti ya maadili kuwaweka kitimoto vigogo, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika jela miaka 50 kwa kubaka, utakatishaji fedha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nchimbi, viongozi wasiotatua kero hawatoshi, habari katika ukurasa wa 2. Jeshi Marekani ladungua drone na makombora ya Wahuthi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika bado unahitajika mfumo rafiki kuondoa udhalilishaji watoto, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele. Msigwa apinga ushindi wa Sugu, aliye na tuhuma maelekezo ya Mbowe, Chadema ya mjibu Makala amkaribisha CCM, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
Gazeti hili limeandika Mpina ataka waziri watumishi wote wizarani wafukuzwe kazi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa aagiza mapitio taasisi ya mikopo kudhibiti kausha damu, habari katika ukurasa wa 7. SMZ yaanza kukabili uhaba wa madaktari wa wanyama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika kilichombeba Samia kutuzwa shahada ya 5 ya udaktari, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mshindi kimataifa Beatrice Bandawe apokewa akitaja siri mafanikio yake, habari katika ukurasa wa 3. Jela miaka 50 kwa kubaka, magari yao yataifishwa, habari katika ukurasa wa 4. DC Diwani kikangoni kujibu tuhuma tume ya maadili, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Vinicius Junior natamani kubakia Madrid, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi, mkataba wangu umemalizika, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa Askofu Kakobe kwa waka moto, mchungaji atumwa kuinjilisha kondoa, akiambiwa utalipwa na Roho Mtakatifu baada ya kufanikisha anunua kiwanja, na sasa washirika wa FGBF wadai kuwa ni chao. Ibada rasmi kumlaani yaandaliwa, amri mamlaka ya serikali yavunjwa bila hofu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika unyanyasaji, ufisadi Esami, uongozi walaumiwa kwa matumizi mabaya ya fedha, kinga ya diplomasia, wafanyakazi washangaa bodi kubariki upotevu wa dola za Marekani 50,000. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika aliyemrisha mkewe kinyesi afungwa, habari katika ukurasa wa 5. Ruto amechagua kuwa kibaraka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika historia ya jeshi wananchi wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 9. ACT tutaizika CCM mapema kweupe, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wa Tanzania tukiamua Rais Samia anatuvusha, habari katika ukurasa wa 7. Michezo, gazeti hili limeandika mabosi Simba ujadili mkataba wa chama, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia atunukiwa shahada Korea, habari katika ukurasa wa pili. Polisi ya wasaka waliomnyofoa masikio mkazi wa Raha Leo, habari katika ukurasa wa 3. Kidato cha 5 kuanza masomo Julai mosi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ateua viongozi, habari katika ukurasa wa pili. Miradi ya uwekezaji izingatia utalii endelevu Soranga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Trump asema Wamarekani hawatokubali apewe kifungo, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele zimefika PhD 5 Samia shujaa atunukiwa udaktari wa falsafa wa heshima, afanye mapinduzi makubwa sekta ya anga, habari katika ukurasa wa 3. Sumaye afunguka uongozi wa Samia hakuna mpinzani wa kushindana naye, habari katika ukurasa wa pili. Chadema kwa fukuta mchungaji Msigwa au katia rufaa ushindi wa Sugu, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika CCM yabomoa ngome ya Chadema Ilemela, viongozi wanachama wamfuata Dr. Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia atangaza nia ujenzi wa chuo cha anga, habari katika ukurasa wa 4. Bilioni 30 kuimarisha huduma za watoto katika hospitali 100, serikali yatoa maelekezo wagonjwa wa dharura, habari katika ukurasa wa pili. Jela miaka 50 kwa kubaka, utakatishaji fedha, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Lindi imewahukumu washtakiwa wawili kwenda jela miaka 30 kwa kosa la ubakaji, miaka 20 kwa kosa la utakatishaji fedha, kulipa fedha shilingi milioni 35 walizoiba, ambapo mahakama imeamua kutaifishwa mali zao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yapora kiungo kweupe, Jeuri ya Fedha. Gazeti hili ikipambwa na habari picha ikimuonesha Engineer Hersi pamoja na Miguel Gamondi ikisema hatua ya kulichukua taji hilo kama ambavyo Yanga ilifanya juzi mbele Azam FC. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kurasa mbili za usajili Ulaya, habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kibabe sana, habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili ikipambwa na picha ikionyesha wachezaji wa Real Madrid. Gazeti hili limeandika Bruno atakiwa Bayern, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika TPL leo Jumanne ni Tabora dhidi ya JKT Tanzania, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pate nakala yako usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Gamondi, Yanga kutisha zaidi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tabora United wahaidiwa milioni 50, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania Burundi kupimana katika rugby, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rudisha ahofia rekodi yake kuvunjwa, habari katika ukurasa wa 22. Ilemela yatamba kushinda UMISETA mkoa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia nalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi, mkataba wangu umemalizika, kocha huyo atamba, Yanga ndiyo timu bora Tanzania awaachia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. SuperSport United yamfuata Onana, habari katika ukurasa wa 23. Gazeti limeandika klabu ya SuperSport United inayoshiriki ligi kuu Afrika Kusini inatajwa kumwania winga wa wekundu wa Msimbazi Willy Onana. Habari hii kwa undani zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe limeandika Depay kuondoka Atletico Madrid, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.